إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. اللهم إنا نعوذ بك من البدع والضلالات، اللهم آمين. إخوة الكرام، أولا أوصيكم ثم أوصي نفسي بتقوى الله سبحانه، ولقد فاز ونجا المتقون. أما خطبتنا الجمعة اليوم إن شاء الله تعالى سنكون في العنوان قصة أصحاب الكهف. Tukiwa tunaendelea na khutba, miongoni mwa khutba ya unwani ya Ijumaa iliyopita tulijaribu kuzungumzia kisa cha vijana walioenda wakakimbilia pangoni, ambayo maakhtilafi alqaryati allati kharaju fihi, pamoja na kutofautiana kijiji walichotoka. Wengine wakasema ni sehemu ya Tarsus huko sehemu maeneo ya Urdun, na wengine wakasema maeneo ya Iraqi na kadhalika. Lakini pamoja na hayo yote, waswalu ila alqarya, vijana hawa waliingia kwenye kile kijiji. Wa hadhihi alqarya kana min awwali alqura alaiha sur, na kijiji hichi kilikuwa ni miongoni mwa vijiji ambao vilikuwa vimezungushiwa ukuta, na kwenye kijiji hicho zile kuta zile walisuwari abwab, na katika kila sehemu ya ukuta kuna mlango wa kuingilia. Wa ala alabwabi asnam, na katika kila mlango kuna sanamu. Kila anayeingia pale lazima asujudie kwenye lile sanamu. Wa ala alabwabi asnam, na kwenye ile milango kulikuweko na masanamu. La yadkhulu ahadun hatta yasjuda lisanam, alikuwa hawezi kuingia kwenye kijiji hicho mpaka kwanza asujudu kwenye yale masanamu, ayaabudu yale masanamu kwanza, lazima afanye kuungama pale. Fa in sajada udhina lidukhul, akisujudu anaidhinishwa anaingia. Wa illa fala, kama hatosujudu haidhinishwi kuingia. Vijana hawa walipofika pale, qalu wallahi la nasjuda illa Allah, vijana hawa wakasema sisi hatumsujudii isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hatuwezi tukasujudia sanamu sisi. La nasjuda illa Allah, hatumsujudii isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu lahum idhan lan tadkhulu, wakaambiwa basi hamtaingia. Fabaqau kharij, hawa vijana wakabakia nje ya zile suwar, zile kuta, wakabakia kule. Walipobakia pale wakaona mbona hatuna kazi, tunafanya nini hapa? Wakabuni kazi moja ambayo inaweza ikawapatia malipo. Banau alhammamat, wakajenga vio au sehemu za kuogea kama bafu na mfano wake. Wakajenga sehemu za kujisaidia, sehemu za kuogea, wakajenga nje ya zile kuta. Baada ya kujenga yale mazingira, basi fakana nasu yakhrujuna ilaihim Wayastaimuna wayarjiun, watu wakawa wanatoka wanaenda wanajisaidia wanarudi, wanasujudia sanamu wanaingia, wenyewe wako nje. Baada ya muda, thumma amilu qismu linnisa wa qismu lirrijal, wakavigawa vile vio katika sehemu mbili, kuna upande wa wanaume, kuna upande wa wanawake. Wanaume wanaingia upande wao, wanawake wanaingia upande wao, kwa kuchunga nini? Maadili. Wadhata yaumin, siku moja wakiwa kwenye kazi yao hiyo, kharaja ibn Malikin hadhihi alqarya, akatoka mtoto wa mfalme wa kijiji hicho ambaye amewaamrisha watu wafanye ibada ya masanamu. Akatoka yule kijana, wamahu mraatan akhadhaha min ash-shari' laysat zawjatan lahu wala ukhtan lahu, akiwa na mwanamke. Yule mwanamke amemuokota barabarani, kamchukulia barabarani, sio mke wake, sio dada yake, wala sio mama yake, hana unasaba na yule mwanamke, kwa maana nyingine ni mpenzi wake. Sasa baada ya kutoka na ule mchepuko wake, wajau limakani alistihmam, wakafika mpaka kwenye ile sehemu ya vile vio, sehemu za kujisaidia na sehemu za kuoga kama bafu. Walipofika pale, faqala lahum shabab, vijana wakawaambia, huna lirijali wa huna linnisa, mmekuja wawili ndiyo mnataka kukidhi haja zenu, upande huu ni wa wanaume, upande huu ni wa wanawake. Wewe mwanaume ingia upande huu, mwanamke ingia upande huu. Yule kijana alipoambiwa maneno haya, falamma qalu lahu hadha alkalam qala ana ibnu almalik, yule kijana akasema mimi ni mtoto wa mfalme, mimi ni mtoto wa mfalme, nani atakayenizuia? La ahadun yatahakama sanadkhulu sawa au bisawiya, mimi ni mtoto wa mfalme, hakuna yoyote wa kunihukumu wala wa kuniambia chochote. Taingia mimi na huyu mwanamke niliye naye, tutaingia sote. Wakaingia kwa nguvu, kwa kulazimisha. Fadakhala mustawayani bilmar'a fadaa alayhima ahadu shabab. Baada ya kulazimisha wakaingia, kijana mmoja akanyanyua mikono juu akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, akasema maneno haya, akawaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akasema Allahumma qad asauka, ewe Mola wangu wamekuasi. Allahumma qad asauka faf'alu bihima ma shi'ta, wamekwisha kuasi ewe Mola wangu, fanya utakavyotaka wewe juu yao. Baada ya kusema maneno haya, fa ahlakahum Allah, bimaana mata jamia, akafa yule kijana, akafa na yule mwanamke, wote wakafa kwa dua ya huyu kijana. Baada ya kufa, mtoto wa mfalme amekufa, mwanamke alikuwa mchepuko wake pia amekufa kwa dua ya huyu kijana. Basi waswala alkhabaru ila almalik, habari zikafika kwa mfalme kwamba kuna vijana wamenyanyua mikono, wamemuombea kijana wako dua baada ya kulazimisha kuingia kwenye sehemu ya kujipumzisha na mwanamke ambaye si mke wake. Kijana wako amekufa. Vijana hawa waliposikia hizi habari na mfalme amesikia hizi habari, khafu fafarru bilmasa. Ilipofika muda wa jioni, wakakimbia hawa vijana, hawajui wapi waelekee. Baada ya kukimbia, fawajadu ra'i alghanam, wakakuta mchunga mbuzi ambaye anafanya kibarua cha kuchunga mbuzi wa watu. Kana yatihim wa yataallamu minhum at-tauhid qabla dhalik. Na huyu mchunga mbuzi alikuwa akiwaendea wale vijana, alikuwa akienda kujifunza tauhidi kupitia hawa vijana. Baada ya kumkuta yule mchunga mbuzi, qala, akasema yule mchunga mbuzi, wallahi la atrukukum, na hapa kwa Allah sitokuacheni, tutatoka sote jamia, tunakimbia ni mimi na nyinyi, huko mnakoenda na mimi nitakimbilia huko. La atrukukum, sitokuacha. Idhan kam kana adaduhum, idadi yao walikuwa ni wangapi? Kwa hali hiyo sasa, adaduhum waqta idhin In kanu ithnain farra'i thalithuhum, kama walikuwa ni wawili mchunga mbuzi atakuwa ni watatu wao. Wa in kanu thalatha farra'i rabi'uhum, kama watakuwa ni watatu basi mchunga mbuzi ni wanne wao. Wa in kanu khamsa farra'i sadisuhum, kama watakuwa ni watano basi mchunga mbuzi ni wasita wao. Wa in kanu sab'a farra'i thaminuhum, kama atakuwa ni wasaba, walikuwa saba basi mchunga mbuzi ni wanane wao. Wayaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, na idadi ya kikomo ni saba. Wakasema wayaquluna sab'atun, na wakasema kwamba walikuwa saba, basi wathaminuhum kalbuhum, mbwa wao ni wanane. Lakini idadi hii sasa, qul rabbi a'lamu biiddatihim, waambie Allah ndiye anayefahamu idadi yao walikuwa ni wangapi. La ya'lamuhum illa qalil, hakuna anayefahamu idadi ya vijana hao isipokuwa watu wachache. Ni wachache sana wanaotambua idadi ya vijana hao. Bas Allah subhanahu wa ta'ala asema qul rabbi a'lam, qul illahu a'lam biiddatihim, sema Allah ndo anafahamu idadi yao. La ya'lamuhum illa qalil, hakuna anayefahamu idadi ya vijana hawa isipokuwa watu wachache. Famasha mahum rai, yule mchunga mbuzi akaondoka na hawa vijana, akaacha mbuzi. Wabaqiya alghanamu walkalb, akaacha mbuzi akaacha na yule mbwa. Qala faqala ar-ra'i, yule mchunga mbuzi akasema, Allahumma, ewe Mola wangu, in kana haulai alfitya ala alhaq, kama vijana hawa ni wa kweli na wako kwenye haki na dini wanaoilingania pia ni ya haki. In kana haulai alfitya ala alhaq, kama vijana hawa wako kwenye haki, fa awsil alghanama ila ahliha, ifikishe mifugo kwa wahusika wa mifugo hiyo, ipeleke ile mifugo mpaka nyumbani. Wayatini alkhabar anna alghanama qad wasala, alafu mimi nipate habari ili moyo wangu utulie, nipate habari kwamba mifugo imefika nyumbani. Sijui wewe utailetaje habari ya Rabbi, lakini nipate ile habari kwamba mifugo imefika kwa wahusika. Baada ya kuomba dua hiyo, fa awsala Allahu alghanama walkalb dhahaba maha, basi Allah akaifikisha ile mifugo nyumbani na mbwa akafika kule nyumbani kwa wahusika. Faada alkalb liyukhbira haulai waliyalamu anna alladhi awsala alkalbu ilayhim ba'daha dakhalu wa wasalu ila alghar. Akaifikisha mifugo nyumbani, ikafika. Mbwa akarudi akawaletea habari kwamba mifugo imeshafika nyumbani, imefikishwa na yule ambayo ndiyo mnamwabudu ninyi, ambayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mifugo imekwisha fika. Wao wakawa wamefika kwenye lile pango, fadakhalu, wakaingia. Baada ya kuingia kwenye lile pango, biduni maarifa aya shay'in sayakulun wa aya shay'in sayashrabun, bila kujali watakula nini watakunywa nini, wakakimbia wakaingia kwenye lile pango. Hii ni riwaya ya mwanzo. Riwaya ya pili ambayo tutamalizia nayo khutba ni ile ambayo anna ashab al-kahfi fityatun khairatu shababu alqaum, wale vijana wa pangoni walikuwa ni vijana, tena vijana ambao walikuwa wametoka kwenye familia za watu matajiri, familia za watu wenye uwezo, lakini familia za watawala ambayo sasa wengi wao walikuwa ni abnaul athriya, watoto wa matajiri, lakini pia walikuwa ni abnaul wuzara, wengine ni watoto wa mawaziri, wa abnaul umara, wengine ni watoto wa viongozi watawala, wa abnaul muluk, na watoto wa wafalme pia. Fityatun khairu abna'il mujtama, ni vijana waliotoka kwenye familia bora katika mujtama ambayo ni bora. Vijana hawa lakin hadahumullahu ila alislam, Allah akawaongoza katika Uislamu wal imani na kwenye imani. Allah akawaongoza vijana hawa. Baada ya kuwaongoza, wakana lihaulai idu shirki yakhrujuna min qaryatin ila al-asnami khariju al-qarya kama kana yafalu ahlu al-Iraq.
Ule mji waliokuwa wanaishi vijana hawa na watu wa eneo hilo walikuwa wana sherehe zao maalum, wakianza kuabudu ima kwa kila mwaka au katika kila baadhi ya nyakati wanaenda kufanya sherehe hizo, lakini wanaenda kuyaabudu masanamu ambayo yako nje ya mji, wanayaabudu kama miungu yao. Wakienda kwenye zile ibada, basi vijana hawa walipoona watu wametoka wameenda kwenye zile ibada, falamma kharaju haulai alfitya i'tazalu an alihtifali bishirki, hawa vijana wakajitenga kutokana na kwenda kujikusanya katika mambo ya ushirikina. Lakini vijana hawa walikuwa hawatambuani wala hawajuani, hawatambuani wala hawajuani. Kivipi sasa? Kharaja alawwal thumma athani thumma thalithu hatta iktamala adaduhum. Alitoka wa kwanza kwenye ile ibada ya masanamu, akatoka wa pili, akatoka wa tatu, mpaka idadi ikatimia, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wayaquluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, wakasema wakiwa saba, mbwa wao ni wanane wao. Basi idadi ikatimia, wakatoka mmoja baada ya mwingine, hata iktamala aladad. Wa hum swamituna kullu minhum, wote wamenyamaza, hakuna anayezungumza wala kumsemesha mwenzake. Yakhafu min al-akhar, na kila mmoja alikuwa akimuogopa mwenzake kwa sababu hamjui ni nani. Kila mmoja anamuogopa mwenzake, annahu sayatakallamu anna fulanan indahu rabba ya'budahu siwa al-asnam, anaogopa kwamba mwenzangu ataenda kunisema kwamba fulani ana Mungu anamuabudu kinyume na yale masanamu tunayeabudu. Kila mmoja anamuogopa mwenzake, yuko kimya. Ametoka mmoja, katoka wa pili, katoka watatu, mpaka idadi yao ikatimia. Baada ya kumalizika idadi hiyo sasa, falamma ijtama'u kharaja alqaumu almushrikun takallamu, walipojikusanya na wale washirikina wametoka wote, wakazungumza, wakaanza kusemeshana. Takallamu, nahnu alana kullu minna falyaqulu limadha kharaj. Mmoja akawaambia, hapa tumejikusanya sisi idadi hii ndogo na ni ya vijana, tumeacha watu wazima wanaabudu masanamu. Hebu kila mmoja aseme kwa nini ametoka kwenye ile ibada ya masanamu. Kila mmoja aseme. Fattafaqat kalimatuhum, neno lao likawa ni moja, kwamba nimetoka kwa sababu anayestahiki kuabudiwa ni Allah peke yake na wala si masanamu. Kila mmoja akasema maneno hayo hayo. Fattafaqat kalimatuhum, neno lao likawa ni moja, kwamba sisi tumekataa, tumetoka kwa sababu ya kutoabudu nini? Masanamu. Baada ya kujikusanya kwao, qalu nahnu idha alana tahta muraqaba, sisi hivi sasa kwa sababu tumeona kwamba tuko na dini moja ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, tujue sasa tuko katika kuwindwa, watu wanatuwinda, wanatutafuta. Kuna moja kati ya mawili. La kwanza katika hayo, irrajana ila qaumina, kama tutarudi kwa watu wetu tukaenda kuabudu yale masanamu, basi imma ayarjumuna fanamut. Irajana ila qaumina, kama tutarudi kwa watu wetu, imma an namuta ala shirki, tukafa kwa ushirikina, wa imma an natazila, au tujitenge na hawa watu, fayarjumuna fanamut, wakatupiga mawe tukafa tukiwa katika imani. Yote haya ni sawa, lakini pia au tukimbilie mahala tunakoona kwamba sisi tunaweza tukasalimika, wa imma ayuidana fi shirki, ama wakaturudisha katika ushirikina walkufri na ukafiri. Hili ni ashaddul fitna, hii itakuwa ni fitna kubwa sana. Famadha nafal, tufanyeje baada ya kujikusanya hapa? Mmoja akatoa rai akasema, qalu nad'u llaha, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndo atajua aina yakunu maswirana, yeye ndo atajua maendeleo yetu yatakuwa ni wapi. Wakanyosha mikono wakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wakasema rabbuna rabbu samawati wal ard, Mola wetu ndo Mola wa mbingu na ardhi. Rabbana atina min ladunka rahma, ewe Allah tupatie rahma itokayo kwako. Sio hivyo tu, wahayyi lana min amrina rashada, kwenye jambo letu hili tupe uongofu. Falamma awa ila alkahfi, walipoondoka sasa wakaelekea kwenye lile pango, alqa Allahu alaihim an-nawmul khas, Allah aliwaletea usingizi maalum.
Usingizi ambayo si kawaida watu kulala usingizi wa aina ile. Ni usingizi gani hii naumul khas? Ayu tahsabuhum aiqadan wa hum ruqudu. Allah akasema watahsabuhum aiqadan wa hum ruqudun, utadhania wako macho lakini wamelala. Yani wamelala, wamekodoa macho yao vizuri tu yanaona. Utadhani wako macho, kumbe wamelala vijana hawa. Pamoja na hayo yote sasa, fatihina ayunuhum, wamefungua macho yao, wahum naimina, wakiwa wamelala. Fajalasu faasnadu hadha alkahf, wakaegemea pango hili. Yandhuru ba'dhuhum ila ba'dhin, kila mmoja akimtizama mwenzake. Wa alqa Allahu alaihim an-nawm al-khas, Allah akawaletea ule usingizi. Fajaa alkalbu liyadkhula, na yule mbwa akataka kuingia kwenye pango. Famanauhu, akamzuia. Fanama alkalbu ala madkhali alkafi, mbwa akalala kwenye mdomo wa lile pango kwa nje, akiwa amenyosha dhiraa zake au miguu yake kwa ujumla. Allah akasema wa kalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid law ittala'ta alaihim lawallaita minhum firara wala muliita minhum rughba. Na mbwa wao alikuwa amelaza dhiraa zake kwenye mdomo wa pango. Naam. Baada dhalika anzala Allahu alaihim malaikatan khasatan, Allah aliwateremshia vijana hawa malaika maalum lihimayatihim, kwa ajili ya kuwalinda, wa hifadhihim, na kuwahifadhi, wa taklibuhum ala janabatihim, na kuwageuza geuza kwenye pande zao wasilale kwa muda mrefu kwa upande mmoja. Allah akasema wanuqallibuhum dhata alyamini wa dhata shimal, tunawageuza kulia na kushoto ili miili yao isije ikafisidika ikaharibika. Falabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu tisa, wakaishi kwenye lile pango wakiwa wamelala pale miaka 300 na tukawaongezea 9. Hii wazdadu 9 ina hutuba yake maalum. Hii 9 iliongezwa kutoka wapi? Falabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9, wakaishi kwenye lile pango miaka 300, Allah akawaongezea 9 pia vile vile. Hadha waqi'un fi kahfi alladhi mali'un birahmatin, haya yote yamejitokeza katika lile pango ambalo lilikuwa limejawa na rahma ndani yake, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amesema wahayyi lana min amrina rashada. Vijana hawa walisema tupatie kwetu sisi rahma, lakini utupatie uongofu ndani yake. Udu rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wa kafa, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i mustafa wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Usikum marratan thaniya thumma usi nafsi bittaqwa Allahi subhana wa laqad faza wa najal muttaqun. Ndugu zangu katika imani, hadha waqi'un fi al-kahfi au fi qiswati ashabi al-kahfi. Haya yote yamejitokeza katika kisa cha vijana wa pangoni, ambayo sasa mumtalia birrahma, pango lilojawa na rahma. Wa hadha alkahfu ahabbu ilayhim min alqusuri allati kanu yaishuna fihi, lile pango lilipendeza kwa vijana hawa kuliko yale magorofa, yale majumba walokuwa wanaishi ndani yake. Lile pango kwao lilipendeza zaidi kwa sababu la yakhafuna fihi illa Allah, walikuwa hawaogopi ndani ya pango hilo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Labda waogope na mjusi na nyoka aliyoko ndani ya pango hilo kama atapatikana, lakini kwenye fitna za wanadamu wamejiepusha vijana hawa. Kwa hiyo lile pango lilikuwa limejawa na rahma, na wao kwao pango hilo lilipendeza kuliko hata miji yao. Na ndiyo haya ambayo Yusuf alayhi salatu wasalam, tukirejea katika surati Yusuf, alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, na akasema, akamwambia na yule mtawala wake, rabbu sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani fi, ewe Mola wangu, jela ni bora kwangu mimi kuliko yale wanaonilingania niyafanye. Yusuf alitamani kuingizwa jela ili aepukane na vitimbi vya wanawake. Akaona jela kwake ndiyo mahala pa amani na mahala pa usalama. Vijana wa Kafi, vijana wa pangoni walikimbilia, wakaona pango kwao ndo mahala pa amani na ndiyo mahala pa usalama. Wakisalimisha nini? Al-aqida wa tauhid. Wakisalimisha aqida na tauhid, Hatta la yumaziju alaqida bishirki, wasije wakachanganya itikadi zao na ushirikina. Aina shababuna alyawm wama aqidatuhum, vijana wetu wa leo wako wapi na tauhidi yao iko wapi? Wa ala madha yaabudun, wanaabudu nini vijana wa leo? Siwa almulhiyati, zaidi ya kwamba wameingia kwenye almujuni walmulhiyat wasakrani walmukhaddarati wa ghairi dhalik, wameingia kwenye vilevya, wameingia kwenye miziki, kwenye madisko, wameingia kwenye zinaa, kwenye uzinzi, kila aina. Hawa ni vijana wa leo. Aina tauhidu shababu lyaum, iko wapi tauhidi ya vijana wa leo, ambayo kisa hichi cha Suratul Kahfi kinaonyesha wazi hamalatu dini humu shabab, wanaoibeba dini ni vijana, walioibeba dini walikuwa ni vijana. Mathilu biamthali Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Zubair, Abdullah ibn Amr ibn al-As, Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, Abdullah ibn Mas'ud, Jabir ibn Abdullah wa halu majarra. Hebu pigieni mfano wa akina Usama bin Zaid, vijana waliobeba tauhid wakamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, vijana walioingia kwenye maariqi alqital wakalinda himayatu dini wa tauhid. Lakini vijana wa leo wako wapi? Wal abaa madha taamuruna abnaakum, na ninyi wazee watoto wenu mnawaamrisha nini? Wa kaifa tuwajihuna ila tauhid, mnawaongoza vipi kwenye tauhidi ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala? Alaisa haulai kanu shuban, hawakuwa hawa ni vijana wakakimbia kwenda kusalimisha akida zao na dini yao iweze kusalimika? Mbona vijana hawa leo wako kwenye maasi ya peke yake? Na kijana anaona akiingia kwenye uzinzi ndiye anaona kwamba yuko kwenye maisha salama, na sisi tukaridhia hali hizo. Angalieni vijana hawa, vijana hawa waliacha miji yao. Hadha nakhudhuhu min qissati ashabi al-kahf, an naisha biimanina, kuishi kwetu kwa imani yetu, tuishi na imani, walau tahta khattu al-faqri, hata kama tuishi kwenye umaskini. Vijana wameacha miji yao, wameacha pesa, wameacha mali, wameacha kila aina ya chakula na vinywaji, wakakimbilia kwenye pango, wakaona bora tuishi tukiwa hatuna chochote, ni fuqara ashaddu alfaqri, walakin bisalamati aqidatina, lakini kwa usalama wa akida yetu wal iman, na kuwa na imani yetu ibakie kuwa ni salama. Kwa kubakia sisi kuwa ni watu maskini, hatuna chochote, lakini tukawa na tauhidi na iman, hii ni aula kwetu sisi kuliko tukawa ni maaghniya almushrikun, tukawa ni matajiri na ni washirikina. Ndugu zangu katika iman, ahabu ilaina hadha aliman ahabu ilaina min an naisha bila iman. Imani inapendeza kwetu sisi kuliko sisi tukaishi pasina iman, bal bila dini wal islam, bali tukaishi pasina dini na Uislamu. Walau malakana dunia kulla, hata laiti tukaimiliki dunia yote tukawa hatuna iman, habaa manthura, hii yote ni mavumbi yenye kupeperuka. Siku ya Kiyama tutaenda kuhesabiwa tukiwa ni watu waliohasirika. Lianna al-imana ahabbu ilaina wa a'la wa aghla indana min ad-dunya wa ma fiha, imani ni bora kwetu sisi na ni ya juu kuliko dunia na vyote. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na sautul mujahid, asautul mujahid fi sabilillah ni bora, afdalu min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vyote vilivyoko duniani. Mjeledi mmoja tu wa kupigana fi sabilillah ni bora kushinda dunia na vyote vilivyoko duniani. Lakini pia walidhalika an-nabii sallallahu alaihi wasallam khuyira baina an yakuna abdan rasulan wa baina an yakuna qad malaka dunya kaannahu malikan. Bwana Mtume alikhiarishwa ima awe ni mtumwa ambaye ni dhalili lakini akawa ni mtume, na akakhiarishwa na baina ya kwamba awe ni katika matajiri na wafalme na watawala, asife abakie milele duniani. Fakhtara an yamuta. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ikhtara al-faqr wa ikhtara al-maut, akachagua umaskini na kadhalika akachagua umauti. Hata irtahala ila rafiqihi al-a'la wa huwa faqirun, mpaka Bwana Mtume ameondoka duniani akiwa ni maskini. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, majumba yetu tunayoyatengeneza vizuri, tujue yauma min al-ayyam, siku miongoni mwa masiku, Satanqalibu hufaru min hufari niran, yatageuka kuwa ni mashimo miongoni mwa mashimo ya moto wa Jahannam. In lam nutii Allaha, kama hatutomtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa in lam nuqima bil aqidati wat tauhid, na kama hatutosimama katika itikadi na katika tauhidi iliyo sahihi. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim wafiqna ila alhaqi wa ila tariqika almustaqim. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arda anil khulafai al-arba Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salah.